Kwa kazi hizi mnazozifanya. Kwenye hili la kumbukumbu, tunashukuru kwamba mmeona umuhimu wa kuja kuifanya huku Zanzibar kwa mwaka unaokuja, na kama mlivyotoa ombi, serikali yangu itakuwa tayari kushirikiana, kutoa ushirikiano wa kutosha kwa maeneo yote mtakayohitaji ushirikiano ili tulifanikishe kama tulivyofanikisha lililopita kule Dar es Salaam. Pongeze vile vile taasisi kwa shughuli hizi ambazo mmeshazianza kwa hapa Zanzibar. Human resources ni tatizo, na kila tunapopata msaada tunashukuru kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana. Lakini katika interventions zote zinazofanywa kwenye sekta ya afya, msisitizo wangu uko kwenye kujenga health systems. Kwa hiyo kama mnafanya kwenye human resources, kama mnafanya kwenye health financing, sisi tunaona huo ni mchango mkubwa. Tumepata hii mikopo ya COVID fund hii ya IMF ambayo itatusaidia kwenye infrastructure. One of the systems itakuwa imepata a good injection. Yeah. Sasa tukiweka na huku kwenye health financing na human resources, basi kitu patakapobaki hapatakuwa pakubwa sana, na naamini kwamba kwa nguvu hizi tunaweza tukanyanyua health delivery ikawa better kuliko ilivyokuwa kwa muda mrefu.
Mwaka huu 2022 bodi imeridhia maelekezo yako ya kwamba tuihost hii shughuli Zanzibar, ikiwa kama ni tamati ya shughuli mbalimbali ambazo zitatekelezwa kwa mwezi Julai, na tulikuwa tumependekeza kwamba kwa upande wa Zanzibar tutatumia siku mbili, watumishi 105 wa kada mbalimbali za afya ambao wamekuwa wanatoa huduma kuimarisha huduma za uviko na kifua kikuu, na hawa watumishi 105 wako katika vituo vya huduma 33 na maeneo ya bandari na viwanja vya ndege 6 kwa Unguja na Pemba.